Iangalie uja ume screen. I think haitaki mtu a screen record. Uki screen record, hebu ngoja niangalie na hii simu ingine.
Nataka kuingia. Guys, mtu anaweza ingia na Chrome. Njia gani ingine mtu anaweza ingia nayo? Hebu mniambie. Hiyo link mtu anaweza ingiaje nayo? Tunaweza ingia na Chrome. Sawa, acha niingie na Chrome. It's okay. Lazima mimi wacheni niwaambie guys, msituone. Oh, ni huyu Grow host. Ah, ni sawa sawa, nimeona. Okay. Aki sisi ni wabaya guys. Eh? Ni sawa, nimesikia. Nakwambia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Vitu zina trend. Ala, tunakosa kuona na ni vitu zina trend kaya hii.
Hai. Ilianza kama black. Kwani video itaki kuja kwangu ama ni nini? I say. Wala sijaona. Iko blank. Iko blank.
Hebu niambie best yangu ani screen recordie.
Hebu tena tuma tena woi. Ama alikuwa nyeusi.
Hapana, nimeiona. Sawa sawa, poison.
Mi nasikia sauti lakini sioni. Hai. Hebu iangalie uja ume screen. I think haitaki mtu a screen record. Uki screen record, hebu ngoja niangalie na hii simu ingine.
Nataka kuingia. Guys, mtu anaweza ingia na Chrome. Njia gani ingine mtu anaweza ingia nayo? Hebu mniambie. Hiyo link mtu anaweza ingiaje nayo? Tunaweza ingia na Chrome. Sawa, acha niingie na Chrome. It's okay. Lazima mimi wacheni niwaambie guys, msituone. Oh, ni huyu Grow host. Ah, ni sawa sawa, nimeona. Okay. Aki sisi ni wabaya guys. Eh? Ni sawa, nimesikia. Nakwambia. Aki nakwambia wanawake, hizi ni kuma za wanawake tunatafuta hivi. Ni kama mtu ana kuma yake. Hii ni kuma ya mwanamke tunatafuta hivi, ni kama hatuna kuma zetu.
Nisaidie jamani, mnitumie. Nimejaribu yangu imekataa. Unajua mimi I don't know what is wrong with Telegram.
Na unajua ni ule grow Kuna mtu ananiuliza hivyo.
Yangu imekataa. Yangu nasikia tu sauti background and I'm on, but I'm not even nani like si vizuri.
Kuna mtu ameniambia kuna mtu ameniambia anitumie. Nakwambia huku nje watu ni wazuri na wapenda mwa. Ngoja tuone kama imefunguka. Mwakio. Hey, nimeipata. Hey, nimetumiwa. Mwakio nimetumiwa.
Umeona?
Eh, nicheze kimimi.
We someone. We.
Hebu tumia Mwakio mwenye umenitumia, hebu tumia Mwakio.
Mimi labda nitumie WhatsApp, anitumie WhatsApp because
Namba Wacha kutumia na WhatsApp. Mwenye umenitumia, hebu tumia Hebu tumia Mwakio, namba yake iko kwa WhatsApp.
Telegram siwezi pata.
Eh, aki msichana si atajiua, Mungu wangu wa Israeli.
Unamuona maskini.
Namuona ya Arabi.
Mimi sasa anasemaje kuhusu hii story?
Ni kama anakataa.
Lakini ange huyu bibi yake kabla mwanike angeanika hiyo.
Hapana, tuko na ebu acha tuangalia kama kuna sura, kama hakuna sura.
Hebu angalia.
Eh. Sasa fanya namba ya Mwakio iko kwa bio, guys. That's all. Namba ya Mwakio, lakini yenyewe kusema ukweli wataua huyu Kiki, guys. Wataua Wataua Gilo, sorry.
Gilo.
Wataua Gilo. Huyu msichana, wacha nikwambie Mwakio. Gilo aliletwa hii TikTok na Captain Samira. Hakukuwa amekanyagisha miguu zake vizuri Mwakio. Bado tu ni mtoto mchanga mwenye anatambaa kwa hii mtandao, ajui vile kunaendanga. Sasa unajua kaka kuja na fujo. Sasa hata najua kana regret ni nani hata alimleta hii TikTok. Ona sasa. Lakini huyu ni mtoto lakini ako na experience ya mtu wa 109 years.
Yeah, but then let me tell you something. They like Mimi, okay, I'm not talking ill about anybody, but nimesikia story zao kwa wakati wa kihustle. Unaona hizi biashara za ku nini za mambo za hizi za OnlyFans. So I think sasa Kiki amefikia hao watu sasa, I think ama hao watu walimfikia Kiki the way she's saying, akapata ni hizo, oh, sister ndo anakusumbua, haya chukua, ndo hizo picha zake zenye ambazo tulikuwa tunafanya. Unajua kitambo akihustle. Paulina Udemsi akona nini, akona fan base kubwa sana. She's not new on TikTok, ni ile tu hakufika hii side yetu. So Samir ndo alimleta this side of ours. Alafu kulingana na vile mimi naangalia hawa watu walikuwa wanapigana bado chini ya maji kifamilia. I think wamekeana ile mkakati like tuone katika mimi na wewe ni nani atashinda. So Kiki is like amemwekelelea like ile nitang'ang'ana na wewe. So ulienda ukasema mambo yangu ya TikTok. Nini ukasema mambo zangu za TikTok. Ukaenda kufunguka kwa sababu mwanaume na wewe nitakuonyesha. Sawa. So hawa watu wanapigana vita vyao vya kifamilia na Kiki ako ready to do anything for the sister. And this is what I'm saying. Mimi, for me, I will not say Kiki is my friend because how can you be a friend with someone mwenye ambaye anafanyia sister yake mdogo hivyo? How will I be sure that this woman will love me kama sister yake mwenyewe damu toka nitoke ana do hivyo?
So,
Nimeona umeniita Mwakio, nitumie, amenitumia, hebu wache niende nikaangalie.
Aya, angalia alafu tu nini. Guys, power ui. He, tukipotea sisi wote kunaendaje? Guys, power tap, power tap, guys, power tap, power tap, power tap. Oye, nauliza swali guys. Comment section. Comment section. Nyinyi mnaona ni kama ni Kiki amefanya hizo vitu? Mnajua mtu usipochunga kuna mtu atakufa na depression hapa. Eh? Ni nani anaandama huu msichana? Ai. Haki uchi tu iko tu huko nje. Kiki alikuwa na cry, mimi nimekuwa live. Mimi mwenyewe nilikuwa live nikiambiwa uchi imeanikwa. So hata sahii ndio natumanishiwa hizo uchi. Asanteni sana kwa wenye. Umeiona Mwakio? Kwani umerudi umepinda mdomo aje?
Mpaka
Utaiwatch baadaye.
Ai, mpaka nikasikia utamu, lakini hata kama iko vile mtiriri basi, lakini hata mimi mwenyewe nasikia raha. Guys, niko na nyege na msinitumie video kama hizo tena. Lakini Samira atasemaje bibi yake akiwa hivyo?
Mwakio, tuongelele mboro tafadhali. Ai.
Lakini ile mboro unaona kama vile mimi ni mjuaji, mimi ningeipatia Viagra. Ile mboro ni kubwa vizuri. Oh my God, ni safi.
Ai.
Eh?
Hiyo mboro yenye aiingi inafinywa finywa.
Nitaipatia Viagra.
Sema hivyo. Hiyo nayo ni sawa. Lakini ile inafinywa finywa.
Ai, lakini ona vile alikuwa anaingizwa hivi. Lakini wacha nikwambie, mimi nasikia utamu. Lakini Samir, unajua Samir ndo namhurumia. Yes.
Na si alikuwa anacheza na ka clitoris vizuri.
Ndio, sasa si wewe unaona, ukweli tuseme, hiyo kitu ni nzuri kabisa. Iko bahari yake.
Aki usherati itatuua, Mungu wangu wa Israeli.
Aki tusamee, lakini wacha nikwambie, kama mimi nasikia huo utamu. You know Samir akiona inamuumiza moyo. Because
Lakini kubali ile mboro ijasimama tu vizuri, kubali tu.
Sasa wale wajua hawajui. Unajua, acha nikwambie mimi Paulina, mimi na wewe sisi ni wajanja. Kimboro kama hakijasimama si unakipatia Viagra. Kwani hujui kuna Viagra ile unaweza kuweka kwa pombe, kuna Viagra ile blue pill akunywe. Lakini ile kitu ni nzuri. Mimi nimeiona ni nzuri kwangu mimi. Yaani hiyo kitu naisimamisha. Kwa imefura kuanzia mbele mpaka huku nyuma. Yaani angalia tena hiyo video Pau. Angalia tena. Hebu iangalie.
Kitu ilikuwa inaniudhi ni mdinyi ajui kazi yake, that's all.
Lakini usiku kuna mali amempinda hivi, amemgeuza hivi, wanaenda hivi. Alafu kuna mali amemdandia, anamkua na kisu. Najua wajua ni bibi ya Samir na Samir ni bosi wangu.
Na unajua sasa
Kwa hiyo usiingize kwa shida nikakosa salary. Naenda
hebu tusiingie kwanza kwa shida kwa sababu sahii hata labda tuko Global 5 star. Sahii hata tuko Global 5 star ya Arabi. Utasikia majuza wa TikTok wanatafuta kuma.
Hata heri wewe. Hata heri wewe babe. Hata heri wewe uko hivyo. Hebu ngoja ni disguise.
Ufanye?
Nijigeuze.
Hebu jigeuze. Kuna mwenye Kiki ameni inbox Mwakio. Ebu Kiki apande hapa ama mnaonaje?
Amekuinbox anasema Kiki hatuwezi sikizana kwa alijua alimess.
Aclear there.
Anasemaje?
Oh, alimes. Ni Kiki
Hiyo story ya kushindana na sistake ndo mimi. Ui, umeanguka. Hiyo ndo mimi linibo.
Umeweka sound effect alafu mimi ndio niongee na sauti yangu. Hebu niambie vile mtu anageuza. Hii sound effect hebu mniambie vile mtu anageuza, sitaki mchezo.
Hivyo hivyo.
Guys, mtu anageuzanga aje sound effect?
Labda uko kwa live yako.
Umesema niingia Global 5 star alone.
Utaingia peke yako kwanza wewe ndio umenierevusha. Nikaona bro, wacha tu nijiondoe pole pole.
Ya Mungu.
Jamani.
Kiki panda. Mr. Hapana tambua mimi siko. Kiki panda. Kiki imagine, acha nikuambie mami. Imagine wanasema tini wewe umeandika dadako Kiki. Panda.
Nikwambia nini? Tuambie.
Wacha apande aclear the air tafadhali.
Wenye mmekuja kwa inbox yangu nawatumia, don't worry. Lakini unanitumia na 80,000 Kenyan shillings. In short sikutumii.
Kwanza pia mimi guys, hata pia mimi sitaki ujinga. Guys, Kiki panda.
Hakuna mtu atakupatia hiyo 80,000. Wasema 80,000 ndo asikuje. Ukishasema 80,000 hakuna mtu anaweza lipia.
Aki Mwakio. Ati watu wanamwambia asipande. Sawa basi asipande. Usipande Kiki, ni sawa. Kiki don't. Okay. Comment section nyinyi ndio mnaongeanga ukweli, ni sawa kama mmeona asipande. It is okay, no worries.
Mimi akipanda hapa naweza mpeleka mbio sana mpaka ataongea ukweli. To be honest, unajua Pau, unajua nani your friend. For me she was my friend, but now alinibo. By the way, ile time kwanza alianza kupigana na sister yake. Kiki ana remorse na sister yake because Kiki ni kitu gani anaweza niambia Mwakio it's not me. When she was at Chinedu's place alianza kuweka picha ya dada yake akiwa hiyo uchi. Hii picha hii tumeona. Hii vile yenye ambayo saizi na circulate. Sio ndo alionyesha pale kwa Chinedu. Ni nini kenye ambacho anaweza niambia mimi Mwakio ati sio yeye? Na yeye alionyesha. Bwana mkae hivyo kwa mnisikie hivyo hivyo.
Munisikie hivyo hivyo.
Basi acha niweke Chipmunk. Chipmunk, unanisikia?
E, Chipmunk unasikika Mwakio.
Kama ni Chipmunk sawa, ndo nasema ni kitu gani kenye ambacho Kiki anaweza niambia sio yeye while she was at Chinedu's place. Me, I cannot do that to my sister. Even the hata kama na, but then let me tell you something. Hii TikTok imenifanya nimejua the people who hate their sisters. Kiki, Gilo wanachukiana. Nyako and the sisters wanachukiana. I mean Nyako and the siblings wanachukiana. Niliona Karoema and the sister walikuja kupigana. Diana Rose and the sister hivyo, and then Diana Rose and the siblings. Unaona? So mimi hii TikTok imenishangaza because hivyo si mimi nililelewa. Mimi hata sister yangu akinikosea, hata nyie hamtajua. Nitapigana naye kwa inbox nikikuja hapa. Like me kwanza, me I have sisters. Me by the way I have siblings on this TikTok. But mi sikuja TikTok na siblings wangu. Lakini Kiki after sheria mwa heaven, mwa hell and the sister. Mimi hii TikTok imenishangaza by the way, vita za mandugu manze ni kama mbaya hapa, ni like mi naonaga hapa kuna ushetani fulani. So kitu mi naweza sema ni kwamba Paulina, ni kitu gani mimi Kiki anaweza niambia Mwakio sio mimi? Kwa sababu yeye kuweka ile picture tayari ya dadake hii tunaona aliiweka as a screenshot, it was not playing this one. So ni kitu gani kenye ataniambia sio, atani convince aje? Let me put it like this, atani convince aje sio yeye? You know, mimi Paulina si eti nini ama nini, najua ni sister yake, but how can you do that to your sister, to your own sister, to your own blood sister? Wewe mwenye ambaye ni mkubwa unafaa umuongoze njia. Aya, sawa, akikufa atamkula nyama.
Wa?
Ukweli, akikufa
Aki Kiki, wacheni hizo vita. Kiki, on a serious note, wacheni hizo vita aki.
Paulina, Paul, let me ask you a very simple question. Do you think Kiki will love you kama ameshindwa kulove sister yake?
Uh-uh.
No. Huyu ni blood sister yake bwana. Wewe hata hakujui. So atani convince aje niambie sio yeye?
Nasikia ati alifungua live akadance, naona comment section.
Kama anataka kuwa sister yake si vile tunaambiwanga story ya Chira, si afanyie tu sister yake hivyo na story ishe. That's it. Ya nini kumwangaisha? Ama ameamua anamkata kidole cha kwanza asikie uchungu, cha pili asikie uchungu, cha tatu asikie uchungu, cha nne ama hivyo, hiyo anampatia silent torture. Is she giving her sister silent torture? Eh?
Hata lakini hata kama ni silence torture inayo hapana Mwakio. Uchi. Uchi Mwakio. No, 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 no guy. Wa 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 wa. Huyu msichana atajiua.
But it's painful. It's fucking painful. You can even you guys, you can see the video and then you can imagine it's not even your enemy amekuanika. Wewe kwa akili yako, hata saizi Gilo ameweka post akiambia sister yake unanitakia nini? She's the first suspect because imagine your sister, yeye ndo first suspect of your hater. Imagine dada yako toka ntoke, mama mmoja baba mmoja, ndo mtu wa kwanza anakukujia kwa list ya kuwa ndo hater wako, of which inafaa ikuwe the other way round. Your sister should protect you bwana. Mazee, it's very sad. Ndo unafika mahali Paulina, uko zile za like unakaa tu nje unaangalia, unasema let nature take its course, because sasa unaingililia utasaidika na nini? Ah, unashindwa. Mi by the way, unajua hii story imenishinda by the way. Siwezi tetea mtu hapo. Mimi kitu naambia tu nani huyu Kiki, yeye ndo mtu mzima na put sense on her head. Angeachana na sister yake, alimwanika sister yake na huyu akaanikana na story kaisha. Of which wacha nikwambie Paulina, something you don't know. Even ask Kiki yuko kwa inbox yako.
Was in Nairobi, I was in Kiambu and she called me telling me nataka huyu sistangu anataka kurudi Nairobi kwenda kupokea Samir, anataka kurudiana na Samir. Na saizi nataka kumpokonya masimu zake na uniambie ni polisi gani mzuri bla bla bla. Nikamwambia Kiki, please listen to me. Niko busy lakini naomba unisikize then I will talk to you later. Unataka kwenda kwa Samir? Mwache aende. Usimzuie na wala usichukue simu zake please. Akanikatia simu. From there nikirudi kwa mtandao, ndio nilikuwa nimeenda kotini Paulina. Nikirudi kwa mtandao vitu zimeharibika kabisa. So if Kiki angenisikiza ile in the first place, hatungefika hapa mahali tumefika. Mimi siwezi advise best yangu vibaya.
Aki tumefika mahali pabaya guys, mpaka nimekaa hivi chini nimeanza hata kurumia huyo Gilo. Tumefika mahali pabaya guys, na sijui ni nani anamwanika hata yune, yani we. Ati Omondi.
Mimi nikamwambia Kiki nisikize, akakata. Nikampigia mimi mpaka wa leo sijaongea na Kiki after nilipompatia hiyo advice. Then the sister alikuja live ameshikilia kisu najiua. So hizo vitu zote Kiki angenisikiza mimi Mwakio, wala hazingefika mahali zimefika, because hii ni aibu. Guys, nyinyi ni familia moja, sasa mmeamua kwa maadui, kila mtu basi ashike njia yake aende. Eh? Guys, hii kuma kila hata mimi na yangu na kuma si nzuri, zina sura zake mbaya. Lakini Paulina, unajua hata mimi nataka kutrend, nataka nijaze mavunye pia mimi nijianike. Wallahi nisipojianika muniite mbwa.
Unataka kujaza mavunye mavunye?
Unaona tu picha zangu zina mjue nimejianika.
Mwakio, unataka kujaza mavunye?
Mengi. Sinaona hiyo ndo njia ya kutrend hii TikTok bwana. Me I want to trend. Na mimi nimesema I have nothing to lose. Sitaki kujua. Lakini picha ni hiyo.
Hapo kwa mavunye tusiende please Mwakio.
Mtajaza. Sinaeka tu glue. Ile glue ya kuweka wanja, ya kuweka eyelashes. Lakini nitaficha mtaro wa kuma. Hata mkinichekelea nitakuwa nimefunika nayo mavunye, lakini nita trend. Pau, unaweza imagine nitaenda paka nitafika X. Mi sitaki kujua by the way because I want to trend. Mi hata mimi nitataka kutrend bwana. Watu wana trend kila kukikucha, afu sisi tunabaki nyuma. Unajua hatuwezi trend na hii midomo. The only thing we have to do something yenye ambayo itafanya. You see now everybody is talking about Gilo and Kiki. Mimi nataka kutrend bwana.
Unataka kutrend? Mi nasema hivi, mwenye anafanyia hivyo Gilo guys, tafadhalini mtoa huo msichana and ile kitu Gilo ameandika kwa inbox tunaweza ona ni kama ni mchezo, na huyu mtoto labda huyu msichana labda ameshafika mwisho. You never know guys. Eh? We but anyway, wacheni niwaambie.
Mwisho.
Eh?
Atakosaje kufika mwisho na ndo maneno ndo kama na hayo. Hey, wacha nikwambie Paulina, wacha
Mimi hata nitoe hii chipmunk nasikia na kaka ng'ombe. Wacha nikwambie, wacha tu nikae kwa giza. Wacha nikwambie kitu Paulina. Kama wewe si mjasiri katika hizi social media, uchi yako isambae. Wallahi, unaona saizi anafikiria hizo suicidal thoughts. Na ni ukweli ziko kwa akili yake saizi.
So ni advice gani tutampatia?
Huyu msichana mimi sijui like where is the husband as we are speaking? Samir if anapenda huyu dem, mi nilimwambia Samir apeleke huyu dem kwanza, kitu cha kwanza therapy number one. Number two, amtoe katika social media for once, waende akamweke kwa therapy, then three, aanze kumpatia mtu akae naye because mtu akikaanga peke yake hizo anafikirianga hizo mambo za suicidal. Kufikaga mwisho like unashindwa, where can I go, where will I go?
A lot ina happen kwa mind yake. A lot.
Yeah, and she's a young girl, hata hajafika age of 25.
Hapana, bado hajafika, hajafika, hajafika.
Yeah, na anafaa akae akijua kwani kwa new days sio mwisho wa maisha, si Kupenda kwake. Unajua kitu kibaya ni kwamba angejianika mwenyewe, hapo tungesema ni vibaya. And for now, Samir, uko katika wakati mgumu sana. Now it is you to decide.
But Samir si alikuwa anajua past yake, Mwakio? Samir si amekuwa akijua past yake ama?
My love, yes, unaweza jua past ya demu yako, but now kitu kama hii itamtrigger. Samir ni binadamu, of course. It will trigger him. Hata saizi Samir akisema anakuja kwa social media aseme he's okay, he'll be lying because this is your wife mwenye ulimwoa kwa kanisa, alafu unaona tupu yake inatombwa na mwanamke mwingine. Unajua watu wataanza kumtukana Samir as we are speaking. Ndio maana nasema saizi it is their marriage yenye ambayo hata mi na Miss Joffrey sana, ni marriage yao inakuwa triggered. Unaona?
Yeah.
Nazumia na nani jamani, mwenye ananizumu hai marriage yao Ya ndo nimemsalimia, hata sijui, nasikia tu tunazumia tunazumia, lakini sijui ni nani.
Nani anazoom?
Their marriage ndio iko on stake.
Okay. Yeah.
So Samir lazima akuwe mjasiri kwa hili jambo, asimame na demu yake. Everybody ana past yake hapa, lakini past za wengine huwa ziko buried, za wengine ni kama za kina Gilo ndo hizo zimejitokeza.
Yeah. Yep. Eh.
Unaelewa? So the only thing here is huyu dem aende therapy, atoke tu hii TikTok. Cause yeye sijai muona akicheza game hapa TikTok, tuseme nategemea hapa TikTok. Mi sijai ona akiambia watu akiwa live yake eti too many gifts, sijai msikia.
Hapana.
Amue tu
Yani in short sio omba omba.
Yes, si ombaomba.com. Mimi ndo chair lady, alafu na wewe ni secretary wa kuombaomba, sio?
Yeah. Ndio hivyo. Mimi ndio assistant.
Hayuko katika hiyo list. Hayuko kwa hiyo list. Yeah, hayuko kwa hiyo list. So kitu naweza sema ni kwamba with them, by the way, hizo kufikiria hiyo mambo anasema nataka kujimaliza is true, hiyo iko kwa kichwa because first of all the sister wako in good terms with the sister.
Yeah. Yeah.
Number two, anaona marriage yake iko at stake because hakuna mwanaume anaweza ona kitu kama ile akasema everything is okay.
Yeah.
Hapo lazima kutakuwa na issue. Samira atamuuliza, "Why did you record it?" Sasa hapo kutakuwa na mgogorano. Sasa this is where Samir tutajua ukweli wake, atasimama na Gilo ama atashindwa surrender.
Kai. Mi unajua mimi haki na Gilo mwenyewe yako wapi, guys?
Itabidi tu aondoke, asikuje like asurrender, aseme "Nimeshindwa na dada yangu, acha tu niondoke."
So unaona tu a log out of TikTok kidogo.
Itabidi, and the husband has to be supportive.
Lakini si huyu, lakini Gilo unajua pia kuna vile alikuwa yani let me tell you one thing, kama hujui vita za TikTok nakwambia utajitia kitanzi. Unajua msichana alikuwa naive yani amekuwa naive hii pande yetu ya TikTok. Maybe amekuwa TikTok lakini hajakuwa hii side ingine, unaona? Na sasa inamlemea, itabidi tu
Ameletwa hii side na Samir, si ameletwa na bwanake.
But anyway guys, video iko huko nje na nasikia Omondi ameandika, amesema kitu ati Kiki alikuwa anatumanishiwa pesa, alikuwa anaambiwa tume pesa video zireleasiwe. Hivyo ndio Collins amesema na akaonesha na screenshot. So sijui ni nini Collins amesema, comment section watatuambia. Cause ni kama
No, I heard Kiki saying, and why Kiki and I like Kiki, so you see, that is where Kiki goes wrong. Paulina, wewe na Kiki mnaongea. Mbona sikuja kukuambia hiyo story?
Hapana, hatuongei Mwakio.
Anaenda kwa sistake kwenda kumwambia, anaenda kuongea na Omondi nini? Omondi mwanaume anaenda kuongea naye nini? Si anaongeanga na Diana Rose, si aende kwa Diana Rose cause anajua Diana Rose ama wewe huwezi tolerate wa ujinga.
Yeah.
Sasa ameenda kwa mtu mpenda chai mwenye hajali. Kwanza saizi Omondi bibi yake kuma yake ilipoanikwa, saizi chochote kikiletwa huku kwa table, chochote kikiletwa kwa table yeye anachukua.
But hizi video si ni Kiki alianza kuoneshana kwa chini du. Hata niko na hizo video.
Yeah, yes, Kiki alipeleka hizo video kwa Chinedu. Wacha niwaambie, alikuja kasemaje? Ngoja nikuulize, Wewe ukifatwa kwa inbox umeambiwa utoe pesa, ulipe pesa. Wewe ukiambiwa ulipe pesa, video za sistako zianikwe, must you come and put them on this social media? Si uambie silipi pesa yoyote.
No.
But Kiki alikuja akaonyesha the screenshot yenye ambayo hiyo video sasa ina circulate, akisema unaona, hata saa hizi naambiwa nilipe pesa na hata video ndo hii, akaonyesha.
Yeah. Yeah, 150.
So yeye ndo first suspect because yeye ndo ako na hiyo video na yeye alionyesha as a screenshot, hakuonyesha as a video. So kama alionyesha as a video, alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anaashiria nini? Watu waende wanunue hizo video. Yani the videos are around, the videos are there. 'Cause kwa sababu yenye alianika alikuwa hakuna kuma ya sistake, but now amepata ya sistake kuma. Kwa hivyo anatuonyesha nini? The videos are there. Kwani ukija ukiambiwa ufuatwe inbox uambiwe kitu kama hiyo and you want to protect your sister, so unanyamazia story. But she didn't want to protect the sister, alihakikisha amemvua nguo akasema the videos are there. Akaona mwendi kuzitafuta, imebidi azitoe mwenyewe.
Yeah.
Ala.
Oh, wewe.
Kwani kinembe ya Nyako ilianikwa na nani kama si marafiki zake walitumia sudo? That is how it goes.
Yep.
Hai.
Sasa nikuulize Mwakio, outside hawa watawahi kuja kukua kama mandugu na madada kweli tena?
Wale wakikutana ni either wauane ama watiliane sumu. Hakuna vile wanaweza rudiana, hakuna tena,
Yeah, so maisha yao na generation yao imeishia hapo.
imeisha. Wale watoto wao wakija kukua labda wakubwa, unajua wao hawatakuwa na mabifu, labda watoto wao ndo kuja wakalishe wazazi wao chini, waambie mama na baba na mama na mama, hii bifu iishe ama ishinde kuisha, iendelee, ikuwe carried forward, lakini hapo ndo laana inaingia katika familia. Aha.
We, kwa sababu hii sioni kama watakuja kurudiana, hii nayo imekuwa ngumu.
Sasa wewe unasikia Paulina, baba mwenyewe hana nguvu. Gilo alijaribu kumpigia babake akimwambia ongea na Kiki, anamuuliza sasa mimi nitaongea naye Kiki lini? We achana naye. Masista zake wote wako, tutaongea na Kiki nini? We achana naye, wewe nyamaza, we kuwa mjinga wote, because Kiki now she looks like the head of the family. Utaongea na nini kama baba yako mzazi mwenye ambao unamtegemea atakusaidia? Wasikia?
Yeah.
Kama baba yako mzazi mwenye unamtegemea atakusaidia, yeye mwenyewe anaogopa. Ndio maana ule demo anataka kujiua because familia ni kama imemtenga
Familia si unajua inasikia mwenyewe ako na pesa.
hapo. Sasa kumbe waelewa.
Hawawezi sikia Gilo.
Na ndio maana ule demo ako na hizo suicidal thoughts because now sasa sisi tunasemanga tutazurura marafiki watu watuchukie, tukuwe na madui na marafiki, lakini family will remain to be family, but not anymore guys. Hakuna kitu kama hiyo ya family will remain to be family, hiyo ishaisha. I think 2026 now watu nikwambia, unajua ni kama familia kitambo ilikuwa ina pretend, inajificha, inajivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu.
Yeah.
Lakini this 2026 familia nyingi zimefunguka, unakuta adui yako ni dadako, tumba moja toka ntoki. Wewe ulikuwa unafikiria adui yako ni Paulina mwenye ambaye mna ukoo, kumbe dada yako toka ntoki ndo adui yako.
Yeah.
Hii 2026 ndio tumeambiwa
Na si aki na si Samira afungue live aki hata am support kidogo. 'Cause hiyo kuenda silent hivyo haikai hata poa pia. Ameenda silent.
wacha tu waende silent, wacha waende silent because Samira akikuja hawezi control comment section.
Ndio itakuwa worse.
Yeah. Sana.
But anyway, mi sina la kusema aki Mungu wangu.
Gilo hawezi anika aanike na anapenda Samir na saizi Gilo ndo ameona Samir ndo Mungu wake saizi as we're speaking. Gilo anaona the only person mwenye saizi anampenda ni Samir. Naye Samir, tunakuomba usiwe that fake person because now this girl depends on you. Don't take any advantage because you have a daughter too. Jaribu kumwongoza huyu msichana kwa njia ya utu uzima kindly. Hiyo tu. Samir can choose to destroy this lady ama muongoze because saizi huyo msichana matumaini yake yote yako kwa Samir. Sasa it's up to Samir.
Hiyo tu.
Sikiliza kama tunachambwa mahali, lakini naona wako tu shughuli yao. Thank you. Yeah, so wacha ni simu imefika how many percent, Mwakio, by the way?
Iko 88.
Yeah. Na uchangamkie nini? Power bank.
Eh, nitaenda kununua Oraimo.
Kiki wanakuzoom. Kiki mgani? Kiki ule wa Mwakio ama ule Kiki mwingine? Oh, Kiki nani? Mwakio, Kiki ameenda kwa Diana, ngoja nikuwekee.
Don't do that. Don't even describe anything. Achana tunayo.
Hata wangechukua screenshot.
Achana nayo.
This is so wrong.
Lakini why are you looking at it?
Sasa ndio hivi. I'm not looking at it. I just watched it a second and then I just left.
Hii dakika kidogo hii ushaenda ukaona. Mi imagine siwezi kuwatch hizo vitu.
Ah, sasa niko kwa simu, nilikuwa kwa simu. No, before you before nikupigie saa zile.
Yeah, don't Honestly, I don't think I'd want to see my sisters.
Sasa ndio maana amedecide.
Siwezi taka kuona uchi ya sister yangu. Mi naye ni that's just me. Mi siwezi taka kuona. Like haikai poa.
Sasa ubaya wa Gilo ni kukimbilia eti kujiua.
Mi siwezi.
Wajua kutamka tamka hii kitu pia sio vizuri. Mwisho wa siku shetani anakuongoza unafanya kweli. 1 2 3 najiua. 1 2 3 mimi najiua. Alafu kweli shetani apate nguvu.
Na si sister yake alisema ako na hiyo mafikira kila wakati ana ako na hiyo mind, alisema atajiua.
Ile kitu nataka kuambia, I want to
Na si ndio huyu ameprove right sister yake, si ndio huyu asha post.
Now one thing I want to tell you is that huyu Gilo pia mkae kujua kwamba amekuwa brainwashed mpaka akabelieve ya kwamba Kiki ni adui yake. Unaelewa?
Na bado ya. Kwanza sasa hizi ndio ameamini kabisa Kiki ni adui wake mkubwa sahihi.
Ameamini na ameamini huyu ni adui yake mkubwa na atakufa na jina yake mpaka mwisho, and hakuna kitu mnaweza fanya kuchange that.
Kweli.
Unasikia? Kwa sasa wale watu
Sasa nikuulize Mwakio, Diana kwa nini ana simu?
Weka alafu wale watu. Paulina weka tumsikie alafu ndo tumuongelee.
So yeye anafikiria ya kwamba maadui ambao wanamwanika ndo wanamjali, ilhali hao ndio maadui wake, and that is why walikuwa wanamkaribisha, wanampatia makao, wanamwambia yeye atolewe sijui wapi hivyo, because I'm telling you, unasikia bwana, uko na sudu sudu inatoka wapi? Hebu block huyu Rono. Mimi sinanga sudu hata siku moja. Kwenda kabisa huko kuandika ujinga zako huko. Mimi nimesema hapa kwa hii platform, there are three things I'm going to say. One, on this issue ya Gilo sasa. The reason why I'm even talking about it because it involves mental health and suicidal ideation. That is why I'm talking about it. Otherwise, mimi Gilo nilikuwa natakanga apewe blackout kabisa na hizo vituko zake. But kwa sababu ya the presentation ya hizo issue ya suicidal ideation ndio maana ninaiongelelea. And this is what I want to tell you people as TikTokers. Mtu akipost anataka kujitoa uhai, kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukafikia kwa inbox yake ama unaweza ukamwongelesha, jamani, send messages of love and kindness to her if you can. Tell her how important she is and how the world is a better place with her. That is the best you can do. Mnanisikia? That is the role you can play as women at this point. Show her support. That is what you should do. Another thing, bloggers and all these people on TikTok, please do not repost those things. Stop going reposting pictures of that lady, the things that she has posted about suicidal ideation.
Aya, mtoto niambie.
Don't repost them. Just leave them. Sawa. Be kind. If you
Ameanza
Mwalimu wa CRE, kwa sababu alijua tunamzoom, alikuwa anaongea vizuri. Sasa ukiwa unaambiwa sisi tulikuwa tunaambiwa tunazumiwa na tulikuwa tunaongea kama kawaida.
Na tulikuwa tunaongea kama kawaida. Huyu ameanza. Hiyo ndio shida ya Diana, akiambiwa anazumiwa.
Sasa anatusomea sisi.
Ameanza sasa. Na sisi tuliambiwa tu anatuzoom na tukaendelea tu na nini yetu.
Wacheni niwaambie, nakwambia Paulina, nisikize. Naenda kuongea na mafumbo, fungueni masikio yenu msikize.
Wacha nikae kitako nisikie.
Yeah. Kaeni kitako. Huyo mtu anaweza anika mtu na akaruka futi 12. I know. I was there. I was once there. So, and to pretend, oh, na yet ni yeye amefanya. So you don't, yani mi hakuna kitu mnaweza niambia. Nishawaambia. We, I was there. Once there. Nimeketi na huyo mtu na ninamjua how capable she is. So mi hakuna kitu naweza niambia. And let me tell you something.
Msijaribu kutaja comment section pia nyinyi.
Malipo ni hapa hapa duniani. Unasikia saa hiyo mwenye umemkimbilia ulikuwa unafikiria na adui pia. Ah, sasa yeye naye ameunga huku kwengine mkono, utafanyaje? Maza uta end up tu kuwa peke yako, una overwork because of Samir. Unajua mimi inanikalia vibaya bro, inanikalia ni kama ai. So wache mtu aoleke, aende akakutane na majanga huko mbele kivyake, na kimshinda ndo sasa uje ukwambie si tulikukanya.
Yeah.
Utafanya mtoto akililia wembe unaambiwa mpe. Ukiuficha huo wembe usipomkata, kesho atauchukua na utamkata. Atajuaje kama wembe unakata kama unauficha? Mwache. Lakini saa hii mmekuwa na chuki. Mi hata naomba Mwenyezi Mungu asinipatie familia kama hiyo. Mimi I think niko na roho ngumu kama ya mamba.
But why do that, Mwakio? Why do that to your sister?
Mimi hata singemtambua Kiki kama dadangu. Mimi ningekuwa Gilo, mimi ningekuwa Gilo, ningekuja strong na singetambua Kiki kama dadangu.
Hata kama ni hatred.
Nikamwambia fanya kenye unataka kufanya, kwani wewe hauna kuma? Pia mi niko nayo, fanya kenye na she's beautiful. Kwani kuma si zimeanikwa huku nje za ama celebrity wa hapa Kenya, na hata tusiende za majuu, hao wa Kenya hawajaolewa, si wameolewa, wako na mabwana mawana mabwana. Kama Samira anakasirikia hili swala, akipata bwanake mwingine waoane na mambo yaishe.
Wako nao. Oh yeah, aki guys.
Nani hana private parts? Eh? Kwanza siku hizi hata kuma zetu zimekuwa si private tena.
Yeah, zimekuwa public.
Eh, kama watu wanaenda OnlyFans wanafanya tabia mbaya wazi wazi.
Yeah.
Watu huku TikTok tunaona wanafungua sehemu za siri ziko wazi, wanaingiza madildo, wanaingiza ndizi. Zimekuwa tena private parts? No.
Yep. Hazijakuwa. But anyway, guys, to be sincere, hata kama tunachokozananga kwa mafamilia, hii nayo imekuwa too much. Imekuwa too much guys. Mwakio amesema kitu hapa na nyinyi wenyewe ndio mkae chini mfikiri amesema nini. Amesema she was once there. She was once there, na huyo mtu nasikia anaweza kakukana hata mkisimama mahakamani anakukana kukukana. So if you know you know. Kiki, kwa nini leo ndio umeendea Diana Rose na kuuliza uko huko kwa Diana kwa guest? Kama sio wewe una feel guilty kwa nini? Mwakio, unajua mimi kama sijafanya kitu mimi siwezi zunguka zunguka.
Na atazunguka na bado si sasa ni saa 7 huko kwetu sote tuko saa 7. Halali leo, wacheni mumuone. Anatoka hapa anaenda kwa Chinedu, anamwambia Chinedu fungua live. Chinedu ndo yuko hapo standby, watchman wake anangojea kuja kufungua live saa ngapi? Si usubiri uone. Leo halali. Leo anaruka kama spider. Leo ni spider woman. Yuko kila mahali. Na hivyo ndo anapenda by the way.
Mimi mpaka ameni inbox.
Hivyo ndo anapenda kwanza sasa anasikia raha. Sasa kama ni orgasm amepata amemaliza.
Yeah.
I'm telling you.
Umesema ako ready kumwaga ya pili.
No, sasa anaenda kuongelelea hiyo story. Si pale alikuwa na zoom hapo kwa Diana, akaambiwa oh, don't zoom, mimi siwezi angalia kuma sisi. Ataenda kuzoom huko kwa Chinedu. Hata sasa ananisikia, lakini usigeuze, fanya venye ulikuwa umeamua leo utafanya. Niweke kidole hicho. Saa hii Papua anaenda kufungua live. Papua ameambiwa kaa hapo standby. Nikitoka kwa Diana nifungulie live.
Sasa hivi vile nimesema Papua ndo anaenda fungua live, atageuza yeye ndo atafungua live na utaona Papua akiwa kwa guest. Huo mchezo wao bwana tunaujua.
Nakwambia Mwakio amekasirika guys, si fair. Anyway guys, kwa mtandao tupatieni tu Gilo nini asifeel ameachanishwa. Kwa sasa tutasemaje guys? Uchi iko huko nje.
Na Gilo, kama inawezekana wewe mwanaume siendo mlichukua hizo video mkiwa wawili, lakini zimefikia dadako. Huyo mwanaume sasa mchukulie hatua, mfunze adabu, kamfungulie mashtaka mami. Kamfungulie mashtaka dadako amsaidie. Kwani mlifanya kisiri, hamkufanya kiwazi?
Yeah.
Na ukitaka support ya TikTokers, mimi niko ndani. Yeah. Mshtaki.
We?
Yeye ndo atasema ukweli alipia nani hizo video, na mtakuja mtaniambia. Usiache hiyo kesi iende hivi hivi. Usiache.
Ni mbaya, ni mbaya guys.
Huyo kijana atasema ni nani alimpa, atasema ilifikiaje sister yako, because your sister aliiweka. Akisema wale watu ulikuwa unafanya nao tabia mbaya wanamwambia alipe pesa, naye sister yako present the messages zenye hao maboys walikuwa wakimwambia wakupompe pesa. Si aliweka hiyo video? Video ya Chinedu iko, chukua hiyo as evidence. Alafu hiyo kijana, cause wakati mkichukua na video mlikuwa wawili, sasa hiyo umati umejua katika aidha wewe ama yeye ndio umetoa. Simu zenu zichukuliwe.
Lakini wanaume watatuonyesha maneno haki nowadays, mpaka hata mtu anaogopa kukulwa. Ai, Jesus Christ. But anyway, it is what it is. Tutasema nini?
Gilo usijue kwa sababu ya binadamu.
Na mwambieni Gilo hata adelete hiyo nini. Ambieni Gilo adelete hata hiyo. Mwambieni I delete. It is never too late.
Nimewambia Gilo usijaribu kujua, ugali ni mtamu. Sawa mami? Alafu sikiza, usijikatizie maisha yako kwa sababu ya mtu. Wasikia? Na maybe Mwenyezi Mungu anakupitisha katika huu mtihani kukufanya a better person. You never know. So don't give up na maisha. You are very young. You have a long way to go. Na haijalishi watu watasema nini. Haijalishi ni wanaume wangapi watakuoa ndio uje upate chaguo lako la moyo. Watakuniambia mimi saizi najiita single, unafikiri ni mboro ngapi nimekula? Wewe unafikiria mimi nimeengage na wanaume wangapi? Unajua mimi nimeolewa ndoa ngapi? Mpaka nimekuja kukuwa mtu mzima sasa nataka natafuta the right person. So hiyo naye isikutatize. Hata Samira akisema leo anakuacha, don't give up. Usi give up. You are still young, you're 20. 20.
23.
23. Wewe bado mdogo. Na kuma ni kuma. Mimi yangu hii hapa. Paulina ana yake.
Hapa hapa.
Wewe shi una yako.
Na hata niko ndani ya dera bila suruali.
Kiki ana yake. Diana Rose una yako. Kuma ni kuma. Nyapu ni nyapu. Mmeamua hata wanaume wakitutukana ni haki yetu because sisi wanawake ndo tunaanikana. Kwa hivyo hata mwanamke akija kianika mwanamke nisisikie ati mnakuja kupiga nduru ati oh let's stand with women, cause hata sisi wanawake ndo tunaanikana. Mmeamua kuweka hizi sura zetu hizi, cause hizi ndo sura zetu, hizi ndo zinatufanya tuitwe wanawake. Mmeamua kuziweka kwa social media. Nyinyi wenyewe ndo mtakosewa heshima na wanaume.
Yeah. Ati in the name ya kudhalilisha, in the name of ya kudhalilisha ati sijui dada yako ama sijui nini. Yeah.
Si Mwingine alienda akavua brother yake suruali akambengesha akamchukua video akamwanika na akamwachia Del Monte kwa
Mwakio, acha kucheka, tuko kwa serious business na vile uko na mawaidha mzuri mzuri. Aki guys, enyewe hiyo message ya Gilo ya mwisho asijaribu kujifanyia kitu chochote.
Akambengesha my friend. God damn it. Anakwambia family. Mimi yote tu let me sip my juice.
Nakwambia tumekukalisha mpaka simu ikafika 100%.
Lakini 96.
Yeah, so guys, aki guys, mkienda kwa wall ya Gilo ametry kusema anataka kufuata mamake, na ninataka kuambia Gilo usijali, don't worry, we are here to support you Gilo, don't do anything bad, don't feel bad. Umeanikwa, umeanikwa. Hata mwambieni hata sisi tunakuanga na kuma ya Minuoi. Hata mimi by the way Mwakio niko na mpaka matiti ya Minuoi. Amewahi Minuoi si ni nudist. Anaanikanga tu matiti yake na yuko hapa na ana survive. Sasa Gilo ni nani? Yeah, so Gilo tafadhali. Kaa ukijua tuko na nudist wetu hapa anaitangwa Minuoi na anatu ninianga bure bure.
Unajua Gilo inamuuma kwa sababu anaona is the sister who's doing the thing. Unajua ingekuwa hata ni mtu mwingine, ingekuwa hata labda ni mimi hangeifeel. Lakini it's coming from a family member, someone you call mom. Unajua kwa nini mi nasema ni Kiki? Kwa sababu Kiki alituonyesha the same same video but yeye alituma as a screenshots. I mean, unaona hiyo play video but now it was not playing. Na akaambia Chinedu niweke kwa big screen. Niweke kwa big screen niwaonyeshe.
Kwa big screen.
Yeah, na akaekwa kweli kwa big screen. Unaona kama small screen haikutoshi. So, kwa sababu ni mpango wenu mmepanga, umejua Chinedu na kuweka big screen, ukasema weka big screen ukaekwa. Mnaona, mnasema mimi ndo nimemwanga Gilo. Angalieni hata hii ni watu wake. Hawa watu wake ndio wananitumia message wananiambia nilipie hiyo video nimwanike. So unaona ndo hii akaweka. Sasa hii ni nini unaweza tuambia sio wewe? Tukisema ni wewe ulienda ukanunua ukaanika, tutakuwa tunadanganya. Because unajiuza tu mwenyewe. Wewe mwenyewe ndo hi fairy, wewe ndo unajianika. Hakuna mtu mwingine ashai kukuja. Hiyo ex mwenyewe hajaitamka matamshi ya nitaanika.
Kusema ukweli Mwakio, uko na point hapo, uko na point kabisa. Na by the way, sijui hiyo recording iko kwa hii simu yenye niko nayo hapa kwako kwa guest, yenye alienda kwa Chinedu akatuletea hiyo screenshot. Na hata labda iko kwa Shooting Star, hebu niangalie kwa Shooting Star. Si ndio guys, si mnakumbuka ile video yenye Chinedu nani Kiki alianika huko kwa Chinedu?
Jiulizeni, nauliza tu swali rahisi. Nani huyu dem aliachananga na ex wake. Hakuna siku tujaisikia hakuna siku tushaiona video zake zimeanikwa. Then boom, sister yake amefanya harusi na Samir, uchiana iko nje. Unaona? Hata yenyewe inajipeleka tu yenyewe. Inaenda yenyewe. Then because anaona hanaja ni sipendi anana yake ishapita, amehakikisha ameanika. For me, I will say it's Kiki who is fighting Samir.
Akiumiza dadake.
Yeah. Hapa Angelina. Unaona? Mbona hizo siku zote wamekosana na huyu chali yake, ati leo kwa sababu amekosana na sister yake ndo uchi zinatoka?
Angelina
Kwani hata nyinyi wenyewe hamwezi fikiria? Ai, hata nyinyi pia muamshe akili bwana. Angelina ako wapi? Tuma request.
Hebu Angelina tuma request na mimi nikitafuta hiyo recording.
Angelina. Angelina. Angelina, tuma request.
Anje Angelina. Sikupate Angelina.
Ebu nani Mwakio?
Yes.
Ebu nifunge kamera yangu ya mbele nikuonyeshe.
Tuonyeshe.
Nimeipata. Nimeipata.
Wekea watu kabisa wasikie hiyo conversation.
Sawa.
Ati sasa ile unakutana na dadako ati ndo vitu zake zinaanza kujitokeza. Does it even make sense, guys?
Basi sijui kama nimefunga. Ebu acha.
Huyo kijana mwenye alikuwa anafanya ngono hapo, huyo ndo achukuliwe hatua na huyo ndo ataenda aseme ni nani. Na hivyo venye nimesema, najua sasa hivi mtaenda mumfuate useme, ukisema tutakumaliza. Stori zenu.
Aya, wacha nisikilizie watu wajue ni nini unajaribu kusema, si ndio Mwakio?
Hiyo hiyo live eh?
Ndio nimekwambia acha niende nikatafute kwa dole. Acha ni ilete hivi ilingane ndio muweze kuview vizuri hapa sasa. Haya, wacha tuanze.
Heshimu wale watu alifanyanga nao vituko, saa hii ndio wanakuja kumwanika, alafu mkuje mseme Samir. It is not Samir. Ako na wengine pia huko wanamthreaten wenye wanasikia vibaya vile
Wewe,
I'm fighting. I'm fighting somebody who does not even appreciate.
Huyo demu ameharibu familia yote.
Yeah, huyo demu Huyo
Wewe mimi ni umbwa. Wewe, mimi nimeleta hii chai hapa mnaniita mimi ni umbwa.
Huyo msichana, huyo
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja mwika. Huyu ananiita mimi ni umbwa. Yuza unaniita mimi ni umbwa.
Nani anaitana huyu? Wapi?
Piga block. Piga block kasia kama hivi.
Nataka mbwa Wapi?
Piga huyo block.
Anybody ako close na Gilo amwambie he's going far. She's going far. Anybody ako karibu na Gilo amwambie anaharibu familia yake kabisa, kwao kabisa. Afadhali tu hata angetoka social media. Kwa sasa tushachoka, hii si chai tena ni chang'aa.
Usinitumie.
Like she's giving social media first priority more than the family.
Usinitumie.
Ulisikia wapi?
Let it not come on my phone.
Ndio anaenda kuanika Mwakio.
That thing cannot happen.
Sasa kila siku tutakuwa tu tunaongea tu Gilo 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 Samir, hakuna kitu kingine tunaweza ongea.
Angeni huyu dema ache kutukana Kiki. Wallahi, kama unapata
Kwani yeye ni nani?
Mwakio, ambieni huo msichana ache kutukana Kiki, sawa? Tunaendelea pole pole.
Yes.
Ambie huo msichana afanye nini? Awache kutukana Kiki. Thank you.
Who is that Gilo? Who is that Gilo? Ni nani yeye?
Sasa every family, Chinedu, kila familia iko na siri zake, iko na siri zake and the way they do their own things. So lazima akuje hapa akiongelelea about the family of Kiki.
Msichana anajipotoza.
After all tumekuwa tukionanga venye tukiona venye wanapendana na
Akarudia mara ya pili Mwakio, ambieni Gilo awachane na Kiki. Mara ya ngapi?
Ya pili.
Kwa hivyo kuna kitu Chinedu pia alikuwa anajua. Tuende nalo.
Kiki. Sasa what is new anaanza kutuambia Kiki hapo mpenda from the word go.
Na hata amemsaidia.
Venye tumekuwa tukiona kwani wamekwanga wakiclout chase ama nini? We've been seeing them together, lovebirds.
Usaidie mtu
I mean, let me turn my camera. Can I turn? Mimi sitakutumia. Sitakutumia. Wait, siwezi kutumia.
Waseme ulinitumia. Weke Kiki big screen. Weke
Nikwambie kitu Paul. Anang'ang'ana hapo, usinitumie, usinitumie, usinitumie. Ako nayo already.
Ako nayo Chinedu. Chinedu tunakujua uko nayo already Chinedu. Si eti ni mambo na usinitumie usinitumie. Aki nakwambia Chinedu. Aki Chinedu. Nakwambia.
Guys, I don't care if you guys say I hate her.
Si ndio hiyo guys? Si ndio hiyo guys? Ah? Mwakio unmute. Mwakio unmute.
Sorry, si ndio hii?
Si ndio hiyo video? Ndio hii video.
Wakati mimi nilikuwa naongea nilikuwa na Jona Zuzu. Si ndio hii?
Ndio hii video akikuliwa. Sawa sawa guys.
Ndio hii.
Ah. Ah, ah. Si mnaona uzuri Mwakio uko na
Woi, Paulina. Guest violation warning. Okay. Ah, amedropiwa. Remove Paulina. Woi, sasa nani atatusaidia? Ndio maana niliwaambia hiyo video ilikuwa na Kiki na yeye ndo aliweka, akajisahau, alikuwa amefikiri ameficha ficha. Hiyo ndo iko hapo. Oh, eh. AI waisaidii. Tumekuwa TikTok imekuwa strict, my darlings. Imagine AI waisaidi yangu. Nimeweka. Nimeweka. Lakini AI huwa siku hizi haisaidi yangu. Ah, nini leo kulikuwa kuna stima, hata kuna stima mpaka sasa hivi. Mimi hata sijui nalala aje. Leo ni ile siku. Lakini nitaoga ndo nilale. Bila hiyo niko tu kwa gari nimetulia. Kwa nyumba. Sasa Paulina, utakuja na kaunti gani? Kai mwadhani. Uogopi kukaa nje zi? Hakuna mtu mimi mahali nimekaa kuna mtu anaweza Afrika. Ni geti mbili ndio ufike. Niko kwa parking. Parking kwa nyumba ndani. It's chewing, it's hiyo chewing me sijui. It is chewing for me. Guys, mimi nimwambia nini? Mbona huyo mwanaume hajawahi kukuja akatuambia? Guys, unaona huyo mwenye ambaye alikuwa anatomba Gilo? Wewe mshaisikia Kitete akisema nakuja kumanika Gilo? Me I'm right bwana. Me I know what I'm saying. Mi najua kenye naongea bwana. Hey. Wajua mimi Gil nani Kiki hawezi fanya kazi na mimi tena kwa sababu amejua mimi ni msema ukweli. Ha. Hey. Mimi siwezi kukubali kufanya evil kama hizo. Mimi mwenyewe ni evil lakini siwezi kukubali kufanya evil kama hizo. Ha? That is too much bwana. Alafu mimi mwenyewe niko na remorse because hata Gilo naweza mzaa nikishuta. Nifanya bwing na shuta na mzaa Gilo. Sasa nianze kwenda kuingilia mtoto mdogo kama yule. Mimi hata nitashangaa wa mama wakubwa wakianza kuongea ill about Gilo. Na hapa analyzers wote ni 40 plus kuendelea. Na wote wanamzaa Gilo wakinyamba, wengine wakipiga vigelegele shangwe na nderemo, wengine wakikaa. Sasa hati mimi nianze kukua niturn against msichana mdogo kama yule. Lakini the best thing is huyo kijana we jifiche, kajifiche, lakini wewe tutakutafuta. Hata kama ni kwa Kalmanzira tutaenda kukutafuta. Samir, njoo Kenya nitafute. Huyo kijana huyo atasema ni kwa nini alitoa uchi nje. Sasa ndo ataje wenzake. Mimi kama nachambwa nishazoea kuchambwa. Mimi kuchambwa nayo ni kawaida. Na mwingine wacheni niwaambie, mwingine anafikiria amepata bwana, kumbe amepata msenge. Atakuja atapata bwanake, atamfumania bwanake akifirwa. Na hata kuja kusema hapa TikTok. Atanyamaza na atakufa na hicho kidonda moyoni. Na ile siku atakuja kusema, tutamwambia hata we mwenyewe ulikuwa ukishiriki kwa ushirikina. Nimemwambia mwingine nyinyi watu, nyinyi wenye mko hapa nyote, kuna mwingine anamfumania bwanake akifirana. Unafikiri umeolewa na bwana? Jiulize bwanako kwa nini kila siku anakuambia akudinye akiwa unakaa bend over, umedongoa hivi. Aone huo mkundudhe. Bila hivyo azukwe. Na nitakuja kuambia jina. Guys, hatmi, hatmi. Tumeni hatmi, msisahau.
Okay? At me. Na hata Diana leo namshangaa tena amegeuza eti oh, check on Gilo. Si wewe ndio ulikuwa unamuumiza mtoto? Ha? Diana wewe ulikuwa unasema oh, check on Gilo. Wewe si ulikuwa unaumiza huyo mtoto? Hmm? Wafikiri wewe tumesahau ya kwako? Hatujasahau, hata wewe mwenyewe sio mzuri. Wewe mwenyewe pia you have a problem with your sister, your siblings. You don't talk to your siblings. Sasa wewe ni nani unakuja kuongea? Shut the fuck up. Wewe kuwa na solidarity na mwenzako. Rose nyumba ama umebadilika? Diana ameokoka. Are you saved? Diana nakuongelesha cause najua unanizoom. Are you saved? Ati leo nakushangaa unasema nini? Anyway, sikushangaa, at least leo umeongea sense. Ati oh guys check on Gilo. Wewe mbona usiende kumtafuta? Wewe si ndio ulikuwa unamuumiza hapo ukimweka chini? Ukimtukana. Leo ndio umekuja kujua mambo za mental health. Mbona wewe ni watermelon nyingine mimi hata sielewi. Leo uko Dhurungi, kesho umerudi Rainbow, kesho kutwa tutasema wewe ni lele tu. Ah. Mimi wacheni niwaambie, mimi sipendi watu wenye ambao hamna misimamo. Wamama wakubwa lakini hata hamna misimamo. Ai. Afadhali ukufe na ukweli na haki. Ukifika huko mbinguni dhambi zako zinapunguzwa. Ati mnaenda na social media venye inasema. Ati wao mimi sitaki kuonekana mbaya na kuonekana mzuri. Gilo atakufa. Ako na miaka ya kuishi. Na wewe before uanike kuma ya mwanamke mwenzako akitombwa, kwani wewe utombwi? Wewe utombwi, wewe si unakalisha bwana kwa sababu ya kutombwa tu? Ama si ati umuolewe kwa sababu unapendwa, si umuolewe kwa sababu unatombwa tu. Wewe atombwa peke yake, umeenda kujiingiza kwa familia yenye ambayo bwana ametomba tomba kila mahali. Ati mnakuja mnaanika ati Gilo. Shame on you. Mnafahamu? Wacha nisiongee hapa. Nangoja Samiri bosi akuje. Mbaya mbaya mbaya, tunaenda nalo na hakuna mtu atakufa. No one will die. Na wewe kama unajua uko na 40 plus, ongea kitu yenye ambayo ina ukweli na haki. Diana Kiki amefika hapo, unge push the wall aongee ukweli. Umekaa hapo tu, mimi sitaki kuona hiyo kitu, na sahii hata uko nayo unaiangalia ukijifinga. Mbona nyinyi wamama huwa ni waongo hivyo? Mnaniudhi. Kama you can't say the truth, you better shut up and mind your business. Hataki kuiona na anajifinga nayo. Diana mwenyewe alisema napenda kuma za mavuzi. Mimi sipendi watu hawana misimamo hii TikTok. Na Diana, mimi sina issue na wewe, ni vile tu unanga msimamo. Leo unaongea hivi, kesho unaongea vile. Kama unajua una msimamo, nyamaza. Unajua kuna watu wanakusikiza wewe, wewe ni role model wao. Alafu unakuja unageuza hivi, sasa leo unageuza hivi. Kwani wewe ni nani? Kinyonga? Are you kinyonga? Ingekuwa ni mimi nimeanikwa, Diana, una right ya kuja kunichekelea, kuniongelelea, because unaweza sema huyu mama tunaweza pigana, lakini mtoto mdogo kama yule ati mnaketi mnaanza kumdiscuss. Ah, mnaniboa.
Cha kitu yote hapa ni sensitive, my darling. Washanika mkuma nje ukitombwa. The only thing tunasema mtu asijue. Wacha niwaambie, mficha uchi azai. Sote hapa ni product ya ngono. Hakuna mtu aliincubatiwa hapa eti mayai iliincubatiwa. Nyinyi ni watoto wa IVF. Watoto wa IVF ni wa sasa. Nyinyi nyote ni wazee, mmefika 40 plus, wengine 50, kina Lady Jacqueline, kina Diana, kina Muli wanaweza kuwa na watoto wa IVF. Watoto wa IVF ni kama sisi, yaani mimi nazaliwa leo, ha? IVF inatoka kesho, ndo mimi hapa. Yaani mimi ningechelewa tu nizaliwe kesho, mimi ningekuwa mtoto wa IVF. Lakini aki ai mazee, siblings wameamua tu kukua, ma siblings wameamua kukua evil hivyo tu. We 2026 kweli inatuonyesha mambo. Unapata peta nguvu ya kumwonea mwenzako wivu, hata kama amekushinda kimaisha ama amekushinda kwa uzuri. Kama mtu amekushinda kwa maisha, omba Mungu pia akufikishe. Wewe si kilema, si kiwete. Na kama Mwenyezi Mungu amempatia dada yako urembo kukuliko, enda ufanye surgery kama uko na pesa. Watu sasa wanatengeneza sura. Na kama umechukia dada yako to an extent you don't like her ama you don't like your siblings, don't go home and then mind your own business. Si lazima mkuwe mnafatana, mnagwaruzana tena kwa social media mnaanikana. Kama mnataka baba yenu akufe mseme, because that is the only parent mmebaki naye saizi. Mnafikiri baba yenu anasikia vipi haya yote? Hata saizi anapigiwa simu tena, Kiki na Gilo wameanzana. I'm sure Gilo amempigia babake simu akimwambia mi baba najiua, nimefika mwisho. Ay. Mwenyezi Mungu usinifundishe kunyamaza. Ndo tumesemaje? Unajua, ngojeni niwaambie kitu. Cheke, unajua kuna kitu hamwelewi hapa. Sikizeni. Na hii ndio imemwangusha Paulina. Tumesema hivi. Kiki came with the hiyo screenshot ya hiyo video saizi inatambaa. Unaona? Akasema, sikiza, akasema huyo mwanaume anamtumia hiyo video, anamwambia Kiki kama amlipe amtumie video, right? Kiki anasema sio ameanika dadake, na amesema ana issue na dadake, lakini umefuatwa na huyo mwanaume amekwambia anataka kukuzia videos za uchi wa dadako, si unafaa umpelekee huyo mwanaume police station? Ama mko na uhusiano gani wa karibu na ma ex wa sister yako tu wa next ndo nakwambia tuma hela nitumie video ya dadako nikimtomba? Niambie ni kweli. Kwa hivyo nyinyi hamwezi keti chini mkafikiria. Nyinyi hamwezi think outside the box, you're just thinking here. Mnafikiria tu hapa. Eh? Hakufuata mtu mwingine. Lakini alifuata dada mkubwa kumwambia ukitaka video za sister yako nikimtomba nilipie pesa. Mpaka dada yake akakuja kaanika kwa Chinedu hiyo video tulikuwa tunacheza.
Mimi nikamwambia Gilo na bwana yake wamchukulie ule jamaa hatia. Ule jamaa atashikwa, not unless labda saizi ambiwe na mwenye wanashirikiana, toroka kajifiche, ama labda tamwambia usijali, ukishikwa nitakutoa. Lakini at least akishafikishwa pale kwa polisi, akienda ataulizwa maswali, akikataa ataingizwa pale ndani wa hivyo, mwisho atataja hii video, mimi nilipigiwa simu na fulani akaniambia kama niko na video yoyote ya dada yake nimtumie anilipe. Mimi nikamtumia na nikalipwa. Na story itaisha hapo. Anti, mbona siku ya dadake wengine wasitumiwe na kaka? Hata sielewi hiyo swali yako, my dear. Lakini funny enough, wakati alipokuwa na ule ex hajaianika hizo picha, but because amefight na sister yake, eh? Guys, tuambianeni ukweli, mimi najua hizo video zilitumwa na akaambiwa siwezi anika, siwezi anika, kwanza dadangu yuko hapo. Alafu huyo mjinga mwenye alikuwa anatombana ni mjinga, akaanika na sura yake, akaambiwa unajua siwezi kukuanika na siwezi anika pia dadangu, we nipatie tu nimtumie nimstue nayo. Hivyo ndo ameingia cha kiki, na hivyo ndo hivyo. Saa hii mkoko wake uko hapo unazunguka TikTok. Aha, mkoko wake unazunguka TikTok. Acha nione kama simu yangu inaweza badilisha live. But hey guys, unajua kwetu mpaka sasa stima haijakuja. Si nitoke hapa stage ya ng'ombe sasa niende stage ya Katakulo. Mimi kenye kinanishangaza ni kwamba anyway, acha tu. Njoo chukua chenga. Kuna mtu anataka nimkate chenga, mshika. Fungua mdomo. Ainuki. Nimekula sai sai, chukua. Hii si ya jana. Lady Jacqueline ndo anatafuna garbage za jana. Anazitoa kwa meza akikula. Ha? Lakini Lady, wacha niwaambie kitu wengine na Lady Jacqueline. Wacha niwaambie tu, wacha niongee nitoke. Hii kitu nimejaribu kuficha lakini nimeshindwa. Wacha tu niongee nitoke. Acha niwaambie, unaona ukifika certain age, hata kama umechoka na mboro, hujaipata mboro yenye ambayo imekutosheleza, maybe wanaume hawajai kukufikisha kilele, eh? Lady Jacqueline na ule anaitwa nani, Alego, babes, mnatuaibisha by the way. What you're doing, tunajua ni starehe yenu. Lady Jacqueline, wewe ni mama mwenye ambaye uko na mashule na unajua kabisa Kenya haikubaliki relationship za same sex, na wewe unajulikana, na ni tabia gani mnafanya? Si mkakulane kwa kitanda, ha? Umeamua kukunywa guarana panty remover, si ukavule suruali kwa kitanda? Si hata mje mtuambie tumekulana, tumechoka, period. Kuna miaka mingine by the way, kuna vitu zingine hazituruhusu tufanye mbele ya mitandao. Sasa hizi watoto wamefunga shule. You can imagine wazazi wa ile shule yenye ambao umepeleka watoto bure pale, wanaona director wao vituko zile anafanya. Mwambieni tu kweli, hatukatai akule bata, hatukatai ya enjoy. Unajua tafadhali ingekuwa mwanaume mara mia.
Si mama mdogo, ni mtu mzima. Alego pia watoto wake wamemaliza university. Ai, manze hapana. Stop it. Hata kama ni mapenzi bwana, mapenzi hayafanywi hivyo. Kwanza ya jinsia moja ni ya kufichwa kwa nchi yetu hii ya Kenya. Ingekuwa ni Ulaya tungesema ah, it's a normal thing. Nyinyi mshaiona rafiki yangu Joffrey akikuja na mwanaume akaanza kunyonyana mbele ya kila mtu? Bado si vizuri. Kama mja call out Lady Jacqueline for this, mimi nimemcall out, mwambieni. Ama ni nani wenye ambao wako na jinsia moja wanakuja kutuonyesha vituko huku TikTok? Kwa miaka yenye Lady Jacqueline yako nayo na ule Alego babe. Manze yao inakaa disgusting. Kwanza Lady Jacqueline hata hajui kulegeza. Yualegeze ziza. I'm drunk. Anakaka clown. Legeza macho vizuri, jiachie. Yaani mpaka nasikia na feel, yani na feel embarrassed on her behalf. Anakaa vibaya. Village champion. Oh, gosh, baby, gosh. Gosh. Eish. Alafu Alego ako na mkorogo yake ya Carolite. Huo alinichokesha by the way. It was so disgusting, embarrassing. Nilikuwa nasikia washikwe waende wafungiwe kwa rumu fulani wachapwe. Nyakwar ni huyu nawe. Huyu ndo Nyakwar. Muchinga. Kichana yetu, mtoto yetu, we ni muchinga. Huyu ndo Nyakwar. But ni tabia mbaya. Anyway, Hannah Benta alisurvive. Sabrina alisurvive. Why not you, Gilo? You'll survive this too. It's life. Na tutaangalia story nyingine mbele, sawa? Ni hiyo kenye kimenishangaza ni Lady Jacqueline, a whole director yake hata ija trend, hata sijasikia hata mmeongelelea, hata sijasikia hata Paulina akianalyze wala V8 wala FYP wala Y2K, because hata unashindwa unaanza kuanalyze aje. Si hata kina Hanasi waliambiwa eti watazimia. Hana yuko vizuri, yacheza game yake. Nani pia si anachezanga Sabrina. Ushamwona ameogopa. Hata bwana yake alisimama na yeye, so I'm sure Samira akisimama na Gilo na amuonyeshe baby I'm into this, hakuna kitu mtafanya tena. Hata mimi nimechange mind yangu, sitoke social media, akuje awachambe aulize, kwani nyinyi hamna kuma? Kwani nyinyi hamtombwi? Kwani nyinyi hamna past? Kwani nyinyi hamna past? Nimehang. I'm gonna freeze, guys.
Ni nini inanionyesha? Guys, nasikia kukojoa. Nani atanipeleka chooni? Omondi, mwiteni Omondi aje anipeleke chooni. Guys, kuna kitu nafanya na hii simu yangu hapa. Nimeona.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.